Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la Mheshimiwa YUSUPH Haji Hamisi, mbunge wa Nungwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua changamoto zilizopo katika usafiri wa majini nchini. Katika kuhakikisha changamoto hizo zinatatuliwa, serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali za kuboresha na kuimarisha usalama wa usafiri huo kwa kutunga sheria na kanuni zinazosimamia usalama wa usafiri majini. Aidha, katika kuimarisha usalama wa usafiri wa majini, serikali pia imekuwa ikiendesha mafunzo ya vyeti vya umahiri kwa mabaharia. Mafunzo hayo yanatolewa katika viwango vya kimataifa na yanatambuliwa na Shirika la Bahari Duniani, yani International Maritime Organization, kupitia mkataba wa utoaji wa vyeti vya mabaharia, yani the International Convention on Standards of Training, Certification and Watchkeeping for Seafarers of 1978. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuendelea kuimarisha usafiri na udhibiti wa usafiri wa majini nchini, serikali ilitunga sheria namba 14 ya mwaka 2017 na kupitia sheria hii serikali ilianzisha shirika maalum la udhibiti wa usalama wa vyombo vya majini ambalo pia litashughulikia na uwakala wa meli za mizigo ya serikali, yani the Tanzania Shipping Agency Corporation TASAC. Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na jitihada hizo, serikali pia imeweka utaratibu wa ukaguzi na utoaji wa vyeti kwa vyombo vya majini zikiwemo meli. Ukaguzi huu hufanyika angalau mara mbili kwa mwaka, lengo likiwa ni kujiridhisha na usalama wa vyombo hivyo katika kutoa huduma ya usafiri wa majini.
Mheshimiwa YUSUPH, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu ya Mheshimiwa Waziri, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Hivi juzi tu tarehe 22 Septemba, kivuko cha MV Nyerere kikiwa karibu na bandari, yaani masafa mafupi kufika bandarini, kilizama. Ukosefu wa vyombo vya kisasa vya uokozi imepelekea kupoteza maisha ya watu wengi sana. Je, serikali ina mkakati gani kuwa na vyombo vya uokozi vya kisasa ambavyo vinaweza kufanya kazi masaa yote 24? Tumeshuhudia kwamba uokozi wetu ulikuwa tunafanya mchana, usiku tunapumzika, wakati watu wanapoteza maisha. Kwa hivyo nataka kujua, je, serikali ina mkakati gani kuwa na vyombo vya kisasa vya kuweza kufanya kazi masaa 24? Mheshimiwa Mwenyekiti, swali langu la pili, amesema hapa Mheshimiwa Waziri katika jawabu yake kwamba kuna sheria mpya zimetungwa na kanuni kusimamia usalama wa vyombo vya maji vya usafiri wa maji. Lakini Mheshimiwa, sio tatizo sheria mpya wala kanuni mpya. Sheria zilizopo hazisimamiwi na ndo zinazosababisha uzembe wa kupoteza watu maisha. Nataka kumpa mfano Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, 1966 ilizama MV Bukoba, 2011 imezama MV Spice Island na najenga hoja Mheshimiwa, hili swala si nini, si mchezo.
Mheshimiwa, uliza swali lako.
2012 imezama MV Skagit. Tume zote zilizoundwa zimehakikisha kwamba vyombo hivi vilikuwa chakavu, halafu vimepakia kupita uwezo wake watu na abiria. Je, leo serikali inatoa tamko gani ya uzembe unaofanywa na mamlaka hizi ambazo zinasimamia vyombo vya usalama? Asante Mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya maswali hayo ya nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, naomba kujibu swali la Mheshimiwa YUSUPH maswali yake mawili kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikianza na swala la mkakati wa kudhibiti vyombo vya usafiri wa maji. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumezuia matumizi ya meli aina ya Landcraft ambayo yalikuwa yanasababisha ajali yasisafiri mwendo mrefu. Kwa kufanya hivyo, tunaamini kabisa tutaokoa ajali nyingi, lakini vile vile kama nilivyozungumza kwenye swali langu, kwenye jibu langu la msingi, tunafanya ukaguzi wa meli zetu mara mbili kwa mwaka na kutoa certificate maalum ambazo zinasimamiwa na TASAC kuhakikisha kwamba meli zote zimefanyiwa ukaguzi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tunashirikiana na Jeshi la Wananchi wa Tanzania, tunashirikiana na KMKM, lakini tunashirikiana na Fire Brigade, tunashirikiana na ZMA, vile vile tunashirikiana na ZBC kuhakikisha kwamba uokozi unafanyika mara tu inapotokea. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kupitia TASAC sasa hivi kuna mtambo maalum ambao tunautumia huko pale kabla hujavuka kwenda Kigamboni unaoitwa inaitwa Maritime Rescue and Coordination Center. Hiyo inagundua ajali imetokea sehemu gani na tunawasiliana na vyombo vyote vinavyohusika kwa ajili ya kufanya uokozi wa haraka, na tumekuwa tukifanya hivyo kuhakikisha kwamba tunaokoa raia wetu. Kuhusu swali lake la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kutosimamiwa sheria, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba sheria zinasimamiwa, isipokuwa kuna changamoto mbalimbali ambazo zinatokea kuhusu monitoring ya mizigo na abiria. Utaratibu uliopo kupitia TASAC tumewaelekeza mamlaka ya bandari Tanzania pamoja na mamlaka ya bandari ya Zanzibar kuangalia zile taratibu zote za idadi ya abiria wanaotakiwa kuingia kwenye meli pamoja na mizigo yao, kwa maana ya ile orodha ya manifest kabla hawajaingia na wanapokwenda kushuka inatakiwa ilingane. Lakini vile vile tumekuwa tukipata changamoto na zile bandari za pembezoni ambazo hatuna stafu wa kutosha, na hilo tunalizingatia Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kupeleka wafanyakazi wa kutosha maeneo yale ili abiria na mizigo iende sambamba na uwezo wa meli ambazo zimesajiliwa rasmi.
Mheshimiwa, tunaendelea na Mheshimiwa Margaret Simwanza Sitta, mbunge wa Urambo,